Na kusalimu tena katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninakuja tena kusema na wewe mtumishi wa Mungu, na muda kidogo sijaweza kuruka hewani, lakini nilikuwa kwenye maombi, pata muda mzuri wa kukaa na Mungu. Sasa nimekuja ili niseme na wewe, lakini sasa ni kipindi kipya kinaenda kuanza, kipindi kipya ambacho tutajikita sana kwenye maombi. Baada ya yale mafundisho, niligundua kuna watu wengi wanahitaji maombi. Napokea simu nyingi za watu wakiwa wanahitaji maombi, na tumeomba na matokeo makubwa yametokea, shuhuda nyingi sana nimepokea. Sasa nikasema kwa sababu muda huu nimetoka mlimani, nisikae bure, nihakikishe kuna mtu naomba naye mpaka kitu kitokee. Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ni mwema. Basi leo tunaenda kusoma kitabu cha Isaya 61 kuanzia mstari ule wa pili na watatu, lakini pia tutavuka mistari mingine. Neno la Mungu linasema, nina jumbe za watu ambazo Mungu alinipa, za watu ambao nilikuwa naomba nao, wengine nilikuwa nawaombea bila hata kuwajulisha. Mungu akasema nami kwa ajili yao. Nitasema nao kila mtu kwa wakati wake na katika mazingira yake, lakini nachojua Mungu anaenda kubadilisha maisha ya watu. Mungu anaenda kukomesha kilio na machozi. Mungu anaenda kufuta machozi wewe uliyelia muda mrefu. Mungu anaenda kuondolea mateso ambayo uliyeteswa muda mrefu. Mungu alisema na mimi kwamba tuingie kwenye maombi ya kufungua vifungo vya siri. Vifungo vya siri. Kuna mambo mengi ambayo yanasababisha matatizo kwa watu, yanasababisha hali za watu kuwa mbaya. Sasa hayo mambo yamesababishwa na vifungo vya siri. Kuna watu wamefanya vitendo vya imani vya kufunga majina ya watu wengine ili wasiendelee, vya kufunga maisha ya watu ili wale watu wakwame. Kwa hiyo watu wamefungwa, vitu vimefungwa, hatua za watu zimefungwa, hawawezi kwenda mahali. Kila wanapojaribu kufanya kitu hakiendi, kwa sababu kuna vifungo vya siri ambavyo vimefungwa. Watu wamelifunga jina lako, wakaenda wakalitupa mahali penye kina kirefu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Neno la Mungu linasema hivi, wacha naanzia mstari wa pili: kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaagizia hao walio katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, na mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana, ili atukuzwe. Nao watajenga mahali pakale palipoharibiwa, watapainua mahali palipobomoka, kizazi baada ya kizazi. Mstari wa 10, nitafurahi sana katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu, maana amenivika mavazi ya wokovu, amenifunika vazi la haki, kama bwana harusi ajipambavyo kwa kilemba cha maua, na kama bibi harusi ajipambavyo kwa vyombo vya dhahabu. Maana kama nchi itoavyo machipuko yake, na kama bustani ioteshwavyo vitu vilivyopambwa ndivyo ndani yake, ndivyo Bwana Mungu atakavyootesha haki na sifa mbele ya mataifa yote. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili linaonyesha nini? Kwamba inaonyesha kwamba hakuna kitu ambacho mtu anaweza kufanya kama Mungu hajaridhia. Mungu akiridhia, anayabadilisha maisha ya mtu, na anazungumza kwa habari ya kuwatangazia watu mateka uhuru wao. Maana yake hata kama mtu alikuwa kwenye mateso, lazima apate mtu wa kumtangazia kwamba mateso basi. Hata yani lazima apate mtu atakayesimama kwa ajili ya tabu yake. Anasema kuwatangazia uhuru hao waliofungwa, na kuwatangazia uhuru mateka, na kuiambia Sayuni. Ya lazima awepo akukwambia kwamba saa ya kutoka kwenye mateso imefika.
Lazima awepo nabii atakayehubiri habari njema ambazo Mungu amezikusudia kwenye maisha yako. Mtumishi wa Mungu, Mungu ameamua kukutoa kwenye mateso. Mungu ameamua kukutoa hilo eneo. Tumekuwa tukishughulikia sana habari ya hatua ya pili, tunang'ang'ana sana, tumekuwa tukipambana namna ya kuvuka. Unafika mahali unakwama. Watu wa Mungu, tumeombea hilo eneo, watu wengi wameanza kupata breakthrough, watu wengi wameanza kupenya kimaisha, wengine biashara zilikuwa zinakufa, sasa hivi watu wameanza kuona furaha ya kufanya kazi. Kuna mtu nilikuwa naongea naye akaniambia, yani nimefika mahali nimepoteza hamu ya kwenda kazini, lakini baada ya maombi ile shauku, ile kiu imerudi na amekuwa mtu wa kuifanya kazi yake kwa furaha na ameanza kuona faida, kwa sababu kazi yoyote ili ufanye alafu ikupe matokeo lazima uifurahie. Yaani moyo wako, maandiko yanasema mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri mbele za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu wa Mungu, nataka nikutangazie uhuru kuanzia leo. Ninaangusha kila kilichojiinua kwenye maisha yako. Ninaangusha kila ufalme ambao unafanya vita na maisha yako. Naangusha kila madhabahu inayofanya vita na maisha yako. Nalifungua jina lako mahali lilipofungiwa. Naharibu kila uharibifu ambao adui aliuinua kwako. Naipiga madhabahu ambayo imefunga jina lako. Naipiga madhabahu ambayo imepewa vifungo kwa ajili ya kutesa. Natamka kwa jina la Yesu Kristo, naharibu vifungo vilivyofunga jina. Naharibu vifungo vilivyofunga hatua zako. Naharibu vifungo ambavyo wamefunga usiwe na maendeleo. Naipiga hiyo nguvu, naipiga hiyo nguvu, naipiga hiyo nguvu, naipiga hiyo nguvu. Naachilia upako katika jina la Yesu. Mpendo wangu ambaye unanisikiliza, mpendo wangu ambaye tunaomba pamoja wakati huu, saa hii ninapoomba na wewe, weka mkono kifuani. Nguvu ya Mungu itaingia ndani yako, itaondoa mateso kwenye maisha yako, itaondoa hivyo vifungo, itaondoa haya maneno yaliyonenwa. Kuna watu wamepanga vipango ya kukudhoofisha, ya kukunyamazisha. Na achilie upako uvuke, na achilie upako mipaka hiyo naiondoa, na achilie upako laana naivunja, navunja maneno yaliyotamkwa kama laana yakafunga maisha yako, na kufungua kwa jina la Yesu, na kufungua kwa jina la Yesu, na kufungua kwa jina la Yesu. Natamka neema ya Mungu, natamka upanga uende ukakate minyororo iliyofungia jina lako, minyororo iliyofunga sifa zako njema ambazo zilifungwa ili zisemwe. Sasa natangaza habari zako zitasemwa na Mungu anaenda kuyabadilisha maisha yako. Ninatamka kuinuka na kutamkia kuinuka na kutamkia kuinuka katika jina la Yesu Kristo. Mungu akuinue kuanzia leo katika jina la Yesu. Amen. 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 Mungu akubariki. Mungu akuinue. Wewe unahitaji kuwasiliana na mimi, namba ya mawasiliano ni hii. Bado naendelea kutangazia hii namba. Ni 0714878388. 0714878388. Alafu namba ya Voda ni 0741878388. Mungu awe pamoja nawe. Mungu akuinue. Mungu akufanikishe. Ambao unahitaji kwa ushauri, kwa maelekezo zaidi, na hata kwa sadaka yako ambayo unatamani kujiambatanisha na sadaka. Mungu akubariki sana. Mungu akuinue sana katika jina la Yesu Kristo. Mungu awe pamoja nawe. Ni mtumishi wako Apostle Joshua Laswai. Niko hapa Namanga nikiifanya kazi ya Mungu. Mungu akubariki sana.